Kama ulikuwa na ndoto ya kuja kumuona KingBae ama kuona picha ya KingBae, basi ndoto hiyo ifute kabisa katika maisha yako, kwa sababu Zari The Bosslady kupitia interview hii ama mwendelezo wa interview ambayo ameifanya na AyoTV ameweza kuzungumzia hayo kuhusiana na yeye kuweza kumuonesha KingBae, mbali na kwamba washafunga ndoa na wengi tukategemea pengine anaweza kumuonesha kwa sababu sasa hivi ni mmewe halali na vitu vingine kama hivyo, lakini anadai kwamba haitakuja kutokea siku ya yeye kuweza kumuonesha KingBae, na ataendelea kumweka hivyo hivyo ama kumficha milele
Yeah, mimi nilihisi baada ya hii harusi au hii ndoa kufanyika, basi mashabiki wa Zari na watu wote ambao walikuwa wanaamua kumuona Mr. M kwa mara ya kwanza KingBae, itakuwa ni kumuona tu kama kawaida viganja au amevaa kofia kidogo, lakini ni ngumu kumuona, na kiukweli Zari amekataa kabisa na hatuwezi kumuona, labda watu wa familia tu karibu.
au KingBae. Na sasa najiuliza, na maana ataweza kweli kuendelea kuyaficha maisha haya mpaka lini? Kwa sababu inawezekana, kwa sababu anasema hawezi kuja kumtambulisha sehemu nyingine, anapanga kwenda kumpeleka Uganda kwa wazazi wake, ambako huko nadhani ndio sehemu sahihi yeye kwenda kumtambulisha. Na anasema hata kama wataenda basi watatumia ndege tofauti, kwa maana ya kwamba Zari ataenda kwa ndege yake na KingBae naye itabidi aende kwa ndege yake. Na hata kuondoka siku ambayo baada ya kumaliza kusalimia wazazi, kuonana na wazazi, KingBae ataondoka kwa ndege yake na Zari mwenyewe naye ataondoka kwa ndege yake. So ina maana kwamba mpaka wamefunga ndoa, ina maana KingBae hajakutana na wazazi wa Zari.
Yeah, inawezekana si ndoa ya nini ya serikali, so maybe labda hiyo sherehe kubwa ambayo itafanyika siku nyingine ndo watakuwepo na wazazi.
Ya serikali
Sasa mimi nadhani labda kama amesema hata muonyesha tena na watu wasitegemee kumuona, inabidi amfiche vizuri, maana kama amesema hata muonyesha, kuna baadhi ya watu watamuinda labda kwenye sehemu zile za mikusanyiko, labda kuna party nini, zile picha zile mtu anaweza kapost mtandaoni afu akasema ndo KingBae mwenyewe.
Na jamaa Zari anadai kwamba huwa anatumia Instagram, ila anasema account yake ina 00 kila kitu, yani 0 following, 0 post, au sio? So anaona sasa sijui anatumia jina gani, yani ni kama account ambayo amefungua kwa ajili tu ya kuangalia vitu vinavyoendelea ama ku happen Instagram, lakini sio account maalum kwamba ni ya kwake official ama anafanyia vitu vyake ama kupost chochote.
Yesu na jina
Hapana, anadai kwamba Zari account ya mumewe KingBae kwamba haina, yani kazi yake ni kuangalia na kusoma vitu, ila sio kwa ajili ya kuposti wala kuweka chochote kingine.
kweli kaamua. Kwa hapo anaweza akawa ametuweza tuseme.
Kafanikiwa.
Afanikiwa.
Anyways, acha tuone pengine ataweza kufanikiwa kwa kiasi gani, kwa sababu kama kweli mapaparazi watashindwa kumpata KingBae. By the way, kwa sababu ni South Africa. Ingekuwa Tanzania ingekuwa rahisi sana, watu wangeshajua na vitu vingine kama hivyo. Imekuwa ngumu kwa sababu tu ni South Africa, au sio? Na kingine ambacho amekizungumza, unafahamu kuna ile Ferrari ambayo Zari wanatembelea ile nyekundu. Ile ni ya KingBae, na akasema kwamba KingBae alinunua, lakini jamaa alinunua, anasema yeye hapendi kuiendesha kwa sababu anasema akiendesha sijui akipita nayo mtaani watu wanamshangaa na vitu vingine kama hivyo, wanataka kupiga picha. So yeye anaona noma, yani jamani mtu fulani wa aibu sana, unajua vile. Kwa hiyo ndio maana anasema yeye alikuwa anaamua tu kuipaki ndani, na Zari anasema alimuuliza na kuaje unanunua gari afu uendeshe na nini, unajua zile. Anasema yeye anaona raha tu akiamka asubuhi nini, akiona amepaki Ferrari kwenye ile yard yake, I mean kwenye ile sehemu yake kupaki magari, anasikia raha, lakini sio tu kutembea nayo nje ama kuiendesha. Na anasema kuna siku ametoka naye sijui akaona kama noma hivi, watu wanaangalia wanataka kupiga picha na vitu vingine kama hivyo. So jamani mtu fulani wa aibu aibu yani.
Kwa hiyo raha yake ni kwamba anaamka asubuhi akiangalia pale nje kwamba magari yamepaki ya gharama, yani akiyaona ndo furaha yake, lakini kudrive yeye hapendelei sana kwa sababu watu wengi wanashangaa inakuwaje, maybe anapenda kuwa sawa na wote. Hasa hiyo nawaza angepata Mwakilambe hiyo.
Makilambe.
Angepata Mwakilambe ingekuwaje mwenzangu na mie. Ferrari gharama kubwa kabisa.
Sasa mimi nikajiuliza hivi inakuwaje tajiri unanunua gari, ulinunua kwa sababu gani? Unajua zile. Unanunua gari alafu hutaki kuiendesha. Na maana kweli inawezekana ukanunua gari ukaipaki ndani tu kwa ajili ya kutaka tu asubuhi amke uiangalie. Anasema Zari, by the way, hili swali ninalojiuliza mimi, Zari mwenyewe anasema alishajiuliza na akamuuliza jamaa, inakuwaje ulinunua ya nini sasa umeona? Kwa hiyo jibu la jamaa anasema lilikuwa ndio hilo.
Unajua ukiwa una pesa yani sometimes unakuta basi tu na wivu kwenda kununua vitu.
Zinakuwa kama zinakuwasha.
Kwa sababu kuna mtu mmoja yeye ana pesa nyingi sana. Ana nyumba yake moja kubwa ya gharama. Yaani kila mwezi anakarabati, anaweka tiles, anatoa kila mwezi, anaweka mabati, abadilisha, yani si ana pesa. Kwa hiyo anaamua tu kuongeza majukumu ambayo si ya ziada kwa sababu tu atumie pesa yake. Yeah, hivyo ipo.
Haya bwana, acha tuone kwa sababu haya ni maelezo ya Zari mwenyewe, Zari the Boss Lady. Na kama wewe ulikuwa na ndoto basi ya kumuona KingBae, ndoto hiyo ifute kabisa kwa sababu haitatokea siku utakuja kumuona. Zaidi tu ya kuendelea kumuhisi pengine ni huyu ama yule, lakini Zari yeye mwenyewe anasema hayuko tayari kabisa kumuonesha KingBae na haitakuja kutokea wewe kumuona KingBae. So
Ni kitu kizuri sana kwa sababu unajua mimi naona kuna faida sana ya watu maarufu au mastaa kuwa na mahusiano ya siri sana. Unajua zile, yani usipende ifike wakati kwa mtu kama Zari ambaye ana maadui wengi lakini pia ana mashabiki wengi, ifike wakati basi mahusiano yake afanye ya siri. Kuna faida kubwa sana kuepusha ile maneno hapa na pale, vijembe hapa na pale. Sometimes ina faida kubwa sana. So mimi nampongeza kama ataweza kweli kuweka mahusiano yake siri mwanzo mwisho, kama ataweza, kwa sababu najiuliza Zari anawezaje pengine maisha yote kutokumposti mshikaji. So nasubiria kuona kama hili atalimudu kwa 100%.
Sawa, jingine ambalo Zari ameliongea kwenye interview hii ni kuhusiana na haters ambao wamekuwa wakimshambulia sana. Unajua zile pressure ya social media na vitu vingine kama hivyo. Yeye anadai kwamba kama hajatukanwa ama kama haters hawajamshambulia ikapita labda siku mbili tatu hivi hajapata yale mashambulizi, anasema huaga anahisi labda kuna kitu hakiko sawa. Yeye anaona kabisa kuna kitu kina miss kwenye maisha yake. So sehemu ama haters ambao wamekuwa wakimshambulia kwake yeye imekuwa ni sehemu ya maisha yake, na ana enjoy sana, anafurahi sana yale matusi ambayo anawekewa social media, watu wanavyomshambulia, kumzungumzia kwa ubaya, wengine wakimpost na vitu vingine kama hivyo.
Kwa hiyo wanasema kuna msemo unasema tabia ya kila siku hujenga mazoea. So watu wa mtandaoni, hawa watumiaji wanazengo wa mjini Insta umemfanya Zari kuzoea mashambulizi, kuzoea michambo ile, kwamba ikitokea siku tatu hajashambuliwa asikii raha. Sasa huoni kama mtu huyu itakuwa unajisumbua bure kumshambulia?
Kwa maana makombora ya matusi wanayorusha haters kwake yeye labda hayafanyi, hayana impact yoyote kwa sababu yeye ni ana enjoy, ni sehemu ya maisha yake, unajua zile. Na wanasema kwamba by the way kwamba wanasema ukiwa star lazima uzungumziwe, usipozungumziwa basi wewe kuna kitu hakiko sawa, na ndio hicho pengine anachotaka kukimaanisha Zari au?
Yeah, ni kweli, kwa sababu kama anasema nikikosa kushambuliwa nasikia vibaya, naumwa, kwamba ni yeye yale vichambo vile ni kama dawa kwake. Umeona? Sasa mimi kumbe kuna baadhi ya watu basi walikuwa wanafikiria tofauti kwamba wengine wanamuonea huruma Zari, kwa nini anashambuliwa? So basi kwa sasa hivi inabidi hata hao timu Zari wasiumie sana endapo kitokea Zari anashambuliwa, kwa sababu yeye mwenyewe anasema anajisikia raha. Umeona michambo ikiendelea, watu wakimsema, akikosa hiyo michambo ya hapa na pale na kuwa anaumwa. So wafuasi wa Zari, hawa timu Zari, ifike wakati sasa wao pia wafurahie yale majungu ambayo anapewa Zari, kwa sababu ni dawa kwa mtu wao. Au unaonaje mwanangu?
Bwana, mimi naona hivyo hivyo, naona kama gazeti la Kichina, muda mwingine naona kama limeandikwa Kiswahili. Kwa hata sielewi. Yani umeona bwana. By the way, kitu kingine cha mwisho ambacho amekizungumza Zari the Boss Lady, utakumbuka ugomvi mkubwa ambao ulikuwepo kati ya Mange na Zari ni kuhusiana na kufake. Mange alikuwa anamwambia Zari ana fake maisha, umeelewa? Sasa Zari vile vile ameulizwa kitu hiki kupitia kwenye interview hii, akaulizwa kwamba watu wanadai kwamba una fake maisha, hauko real, unajua zile. Akasema kama kweli inawezekana kwa mtu kufake maisha kwa miaka yote hii na watu wasijue ukweli, basi mimi ni konki, unajua zile, yani pengine yeye anaamini kwamba si rahisi kwa mtu kuweza kufake maisha kwa muda mrefu alafu watu wasijue, wasielewe ukweli kwamba unadanganya. Lakini kuna issue nyingine ambayo Mange alikuwa anamchapa nayo sana, ama alikuwa shambulia nayo sana kwamba Zari anajiedit na nini, ni mzee, unajua zile sura yake ya kizee, akawa anamcheka bibi na mama shavu sijui na nini, vitu vingine kama hivyo.
Zeka. Bibi.
Nadhani wengi tushaweka hizi story na mnafahamu, kama mnamuelewa Mange ama mnamfuatilia Mange Kimambi, mnaweza mkawa mnaelewa hizi hii ni sehemu ya matusi ambayo Mange alikuwa anamtukania Zari the Boss Lady. So ameajibu hayo yote akasema kwanza amejikubali, anasema mimi ni mzuri. Unajua zile mimi ni mzuri, na wote ambao wanakujaga kucomment ama wananizungumzia mimi kwa ubaya wana sura mbaya, umeona? Ameenda tu direct kwamba wana sura mbaya, na ndio maana kama ni wivu fulani, unajua zile.
Unamwonea wivu? Yeah. Mimi bwana nizungumze katika issue ya uzee. Umeona issue ya Zari kwamba ni mtu wa kujiedit sana. Ile sura yake unavyoiona katika picha huko Instagram si uhalisia wake, kwamba amezeeka. Mimi bwana na Chris hapa tulimuona Zari, ilikuwa ni issue ya baby diapers ile. Unakumbuka?
Yeah.
Ilikuwa ni Mbagala, kitu kama Mbagala hivi. Mimi nilimuona Zari ana kwa ana, uso kwa uso yani. Kiukweli issue ya uzee bwana, mimi naona Sometime unajua sidhani kama kuna ukweli hapo kwa sababu nilimuona uso uko vizuri kabisa yani.
Au atakuwa alijipiga makeup kama Vera. Vera manake alituaminisha mweusi. Kwa hiyo inawezekana pengine alijipiga makeup nini, unajua zile ukaona ha?
Ila tuacheni utani, Zari mzuri bwana.
Mzuri eh?
Zari mzuri. Mimi nilimuona.
Alafu mbona unaongea kama una hisia kali hivi? Kuna nini tena?
Unajua mwisho wa siku unapomsifia mtoto wa kike lazima uonyeshe hisia.
Ala.
Umeona Zari ni mzuri. Kule zamani unaweza ukalia hata bada, unajua bada, ugali mweusi ule.
No.
Yaani unaangalia sura ya Zari afu unakula ugali. Unaassume kama ile pale sura ni mboga. Yani inakuwa mboga afu unakuwa na ugali pembeni. Unaweza ukalia ugali, sura ya Zari.
Yeah.
Da, nimechapia hapa.
Sula. Si sula. Anyways, lakini kitu kingine ambacho Zari amekikubali ni kuhusiana na kutumia filter. Unajua Instagram wadada wengi wamekuwa wakitumia hizo filter. Na Zari amekubali akasema mimi natumia kweli, lakini mbona nikitumia mimi kama watu wanaongea sana na wakitumia watu wengine watu wanaona fresh, tunajua zile.
Yeah.
So sio kwamba haedit picha zake, ana edit kwa sababu hizo filters zimewekwa kwa ajili hiyo. By the way mimi sasa sijui kama kuna kwa sababu watoto wa kiume tuna roho ngumu ni nita post picha tu.
Yeah. Yeah, ila ya.
Labda Ommy Dimpoz atakuwa anajua hizi.
Yeah, ni kweli mtu kama Ommy Dimpoz, Ommy PhD, wana uzoefu na masuala ya filter.
Medi.
Unajua lazima ujipige kidogo ili kuondoa arara nini.
Harara chunusi nini.
Sawa, sasa sisi hapa tuelewi, lakini zipo katika, yani ipo kwenye ukifungua pale Instagram ukipost picha pale chini kuna option nyingi.
Anajua kama zipo ila matumizi nikafikiria basi sasa hivi watu washaacha nini, kumbe bado yani.
Na wanatumia ili ujiweke sawa, upate likes nyingi nini comments.
Okay. Anyways, weka mtazamo wako kwenye hili, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Tuambie wewe shabiki ambaye naamini kuna mashabiki wengi na watu ambao wanamfuatilia Zari walikuwa na kiu ya kumuona wewe KingBae. Habari ndio hiyo, anasema Zari mwenyewe hamtaweza kuja kumuona. So unaweza kuweka mtazamo wako kwenye hili, lakini usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. You already know, hashtag usigeuze gazeti, au vipi bana?